Hello, haleluya, Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji. Karibu tena kwenye kipindi cha leo. Watu wengi tunashindwa kumexperience Mungu kwa ukubwa kwa sababu ndani yetu jinsi tunavyowaza, vitu ambavyo tumeviweka ndani yetu vinatuamulia namna ya kwenda. Kwa sababu Biblia inasema awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa maana kwamba the way utakavyozidi kutaka kujua, the way utakavyozidi kujiengage na watu ambao wao wanamtazama chanya, wanamtazamo mkubwa kumwelekea Mungu, ina maana kwamba na wewe ndani yako itatokea matunda ya kile ambacho unakuwa umekipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema neno la Mungu ndio mbegu yenyewe. Neno la Mungu ndio key, ndio mzizi wa kila kitu. Na neno la Mungu ndio linatufanya tuweze kuwa na imani. Kama Biblia inavyosema, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa the way tunavyozidi kujifunza neno la Mungu, the more tunavyozidi kutaka kulitafakari na kuweza kuishi katika hilo, inamaanisha tutaweza kumexperience Mungu kwa makubwa sana. Asisemi kwamba hali mbaya zinaweza zisitukute, lakini bado Mungu anatuambiaje? Mungu anatumia mema na mabaya katika kutupatia mema sisi ambao tunakuwa tunampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Mungu wetu ni mkubwa sana. Mungu, kumbuka, ameumba mbingu na nchi. Mungu amefanya kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana. Kwa hiyo tunavyokuwa hatufanyi vitu vikubwa, inamaanisha tunakuwa tuna nini? Tunamlimit Mungu. Hatupashwi kumlimit Mungu. Tumwache Mungu afanye kazi ndani yetu. Sisi tuwe vaso. Lakini vaso hiyo itatokea pale ambapo na sisi tutakuwa humble mbele zake. Tutanyenyekea mbele zake na tutajua yale yatupasayo kuyafanya. Tutaona makubwa sana. Tutaona mambo mengi sana kama Wakorintho ambavyo inasema kwamba haya mambo aliwekea wale ambao nini wanakuwa wanampenda. Kwa kama nawe ndugu mtazamaji unampenda Mungu na unaamini katika yeye, basi jipe muda wa kuweza kutafakari neno lake. Jipe muda wa kuweza kujitengenezea watu ambao wanakuimpact maisha yako, watu ambao wanazidi kumexpress Mungu kwa namna kubwa na namna ya ajabu sana. Umepewa kitu hicho ndani yako, huo ni upekee ulionao. Ili uweze kuenenda katika huo upekee, haikwepeki, lazima uambatane na yeye ambaye amekiweka hicho kitu ndani yako. Ambaye ni nani? Ni Mungu mwenyewe aliyekufanya wewe. Mungu mwenyewe ambaye Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Waebrania kwamba anayejenga nyumba na nyumba, nani ambaye inabidi astahili, asifiwe? Ambaye mwenye nyumba yeye ndio inabidi aheshimiwe zaidi kuliko hata ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kumbe ilikuwa ni mfano wa Moses pamoja na nani? Na Yesu. Kwa maana Yesu ndiye aliyemfanya nani? Aliyemfanya Musa. Kwa hata sisi pia tumefanywa na yeye na vitu vikubwa tumewekewa ndani yetu. Ukubwa wa Mungu tutau experience endapo pale yale yaliyowekwa ndani yetu tukiweza kuyatumia kwa ajili ya kusudi lake yeye. Kumbuka mapenzi ni ya kwake yeye. Kumbuka lile kusudi ni la kwake, ila amekuamini wewe kukuwekea ndani yako. Kwa wewe sasa usiwe mtu wa kutokufanya. Lazima uwe mtu wa kufanya kile Mungu alichokuagiza ukifanye. Wapendwa, tufanyeni, tusiogope. This life is too short in this earth. Maisha ni mafupi sana kwenye dunia. Ni bora tukatumia pesa zetu, muda wetu, mali zetu katika kuweza kuexplore yale mambo makubwa ambayo Mungu anakuwa ametuwekea ndani yetu. Mwisho wa siku hata ikifikia muda hatuna muda wa kuweza kufanya hayo, inakuwa ni pleasure ndani yetu, inakuwa tuna amani ndani yetu. Lakini pia tutafanya kwa namna gani? Lazima tu rest katika yeye, tumjue yeye, tupumzike katika yeye kulingana na ile kazi aliyoifanya. Lakini tutajuaje yale aliyoyafanya katika ile kazi? Through faith, imani. Na imani haiji tu hivyo, imani huja kwa kusikia. Kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwa maana kile utakalolifanya pasipo imani kwako itakuwa ni dhambi kama Biblia inavyosema. Kwa sasa ile imani ambayo tunayo ambayo inatokana na kumeditate, kusikia, kumeditate neno la Mungu kama mbegu, mwisho wa siku italeta matunda ya yale ambayo tunakuwa tumeyajaza ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji, Mungu wetu ni mkubwa sana. Usijidharau kwa namna yoyote. Ebu muexperience Mungu namna vile yeye alivyotaka umuexperience kwenye kipindi ambacho unaishi kwenye dunia. Yes. Nakupenda sana ndugu mtazamaji, Mungu anakupenda pia, anakupenda sana na anataka tuhusiane na yeye. Barikiwa sana.
And be blessed. Karibu tena kwenye kipindi kingine kitakachokuja. Usisite kuacha comment hapo chini ili tuweze kujifunza zaidi. Baraka sana. Amen.